Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu milele. Amina. Basi siku ya leo nipende kuwakaribisha katika tafakari hii ya kutujenga na kutuandaa na kipindi cha Kwaresma, kipindi cha kumrudia Mungu. Kabla ya yote, ningependa kuwaomba mweze kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Tafakari Tena TV ili tusipitwe na tafakari zinazotolewa kutoka katika Tafakari TV Tena Studio, ili tuweze kuimarika kiroho na kufikia ufalme wa Mungu. Basi katika tafakari ya leo, ningependa tuweze kutafakari juu ya kwa nini Yesu alikufa msalabani. Kwa nini Yesu alikufa kwa ajili yetu msalabani? Ni kwa sababu gani amekufa? Kifo cha Yesu msalabani ni kitendo cha upendo wa ajabu na msingi wa imani ya Kikristo. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu ili utukufu wa Mungu uonekane na ili sisi tupate wokovu, msamaha wa dhambi na uzima wa milele. Katika mafundisho ya Kanisa Katoliki, kifo cha Yesu ni kwa ajili ya kutimiza ahadi ya Mungu ya kuokoa wanadamu na kina uhusiano na ahadi ya wokovu iliyotolewa tangu mwanzo wa historia ya ubinadamu. Basi tunaona kwamba kifo cha Yesu ni ahadi iliyotolewa na Mwenyezi Mungu kwamba hatotuacha bali atatukomboa. Basi na sisi tunaalikwa tukae watu wenye uvumilivu, tukae watu wa kuvumilia katika maisha haya. Kwanza kabisa tutaona Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kuonyesha upendo wa kweli kwa watu wote. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Baba yake wa mbinguni. Kifo chake kilikuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu wa wokovu kwa ajili ya wanadamu. Yesu alikufa, alijua kuwa kama yeye angekubali kutoa maisha yake, wanadamu wangekombolewa dhambi zao. Ndio maana aliamua atoe uhai wake kwa ajili ya wanadamu kuokolewa na kukombolewa juu ya dhambi zao. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 aya 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Tunafundishwa kwamba Yesu alikufa msalabani kama ishara ya upendo wa Mungu kwa watu wote. Alikuwa tayari kutoa maisha yake ili tuwe na uzima wa milele, tukiepuka adhabu ya milele. Vile vile Yesu alikufa ili tupate msamaha wa dhambi zetu. Warumi sura ya 5 aya 8 inasema, lakini Mungu alithibitisha upendo wake kwetu sisi kwa kutufia sisi wakati bado tukiwa watenda dhambi. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Dhambi za wanadamu zilikuwa kizuizi kati yetu na Mungu, lakini Yesu alijitolea kuwa sadaka ya amani ili kutuwezesha kupokea msamaha kutoka kwa Mungu Baba. Kitabu cha Yohana sura ya 2 aya ya 2 inasema, yeye ndiye sadaka ya dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu sisi tu, bali pia kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Yesu alikufa msalabani ili utukufu wa Mungu uonekane na ili kutufanya tuwe na haki mbele ya Mungu. Vile vile Yesu alikufa ili atuoneshe mfano wa kujitolea na upendo wa kujitolea.
Yesu alikufa msalabani si tu kwa ajili ya msamaha wa dhambi, bali pia alitufundisha mfano wa upendo wa kujitolea. Alijitolea kwa hiari kwa ajili ya wengine, na hili na sisi tupate fundisho jinsi tunavyopaswa kuishi maisha ya huduma kwa wengine. Katika Yohana sura ya 15 aya ya 13, Yesu alisema, hakuna upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tunafundishwa kuwa upendo wa kweli ni kujitolea kwa wengine hata kwa gharama kubwa. Huu ni wito kwa kila Mkristo wa kujitolea kwa ajili ya wengine kama Yesu alivyofanya. Yesu alikufa ili kutuletea wokovu na ukombozi na urejesho wa uhusiano wetu na Mungu. Kifo cha Yesu msalabani kilikuwa ni njia ya kurejesha uhusiano kati ya Mungu na wanadamu ambao ulikuwa umeharibika kutokana na dhambi. Kwa kifo cha Yesu aliondoa kizuizi cha dhambi na kutufanya tuwe na nafasi ya kumjua na kumwabudu Mungu. Mfano mzuri ni kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 aya ya 16 inasema, na kwa msalaba wake aliuzalia wote wawili akawafanya kuwa mmoja. Yesu alikufa msalabani ili kuleta umoja, akawaunganisha wanadamu na Mungu tena. Alikuwa daraja kati ya Mungu na wanadamu, na kifo chake alitufundisha uhusiano wetu na Baba. Jambo jingine, Yesu alikufa msalabani ili kuonesha ushindi juu ya dhambi na kifo. Kifo cha Yesu msalabani kilikuwa ni ushindi dhidi ya nguvu za giza, dhambi na kifo. Kwa kufa na kufuka, Yesu alishinda kifo na alitufungulia mlango wa uzima wa milele kwa wale wote wanaomwamini na kumfuata. Kitabu cha Wakorinto sura ya 15 aya 55 hadi 57 inasema, ewe kifo, wapi ushindi wako? Ewe kifo, wapi mbaya wako? Kifo cha Yesu kilikuwa ni ushindi juu ya dhambi na kifo. Yesu alikufa msalabani ili kutuletea ushindi wa milele kwa wale wote wanaoamini katika yeye. Vile vile Yesu alikufa ili atufundishe uhusiano na matumaini ya uzima wa milele. Yesu alikufa msalabani ili kutufundisha kuwa na matumaini yetu, kuwa matumaini yetu yanapaswa kuwa kwa mambo ya dunia hii, bali kwa uzima wa milele, na si kuwa kwa dunia hii, bali yawe kwa uzima wa milele. Kifo cha Yesu kinatufundisha kuwa maisha yetu ya sasa ni maandalizi kwa uzima wa milele. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 aya ya 2 hadi ya 3 inasema, nyumbani mwa Baba yangu mnamo makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hii ni ahadi ya Yesu aliyoitoa kwetu sisi kabla ya kuteswa msalabani. Alituahidi kwamba ataenda kutuandalia makao ya milele, kwamba tusiwaze juu ya kifo chake, bali tuwe na matumaini kwamba tunaenda kukombolewa. Vile vile Yesu alikufa ili kuonyesha uaminifu wa Mungu kwa ahadi zake. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kutimiza ahadi za Mungu ambazo alizitoa kwa watu wake tangu zamani. Alitimiza unabii wa kuja kwa Masihi. Alikufa kwa ajili ya dhambi za watu wake. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 53 aya 5 inasema, bali alijeruhiwa kwa maasi yetu, aliposulubiwa kwa uovu wetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa mapigo yake sisi tumeponywa. Hii ni ishara ya jinsi Mungu aliyotimiza ahadi yake ya kutuletea wokovu kwa njia ya Yesu.
Vilevile Yesu alikufa ili tuwapende wengine kama yeye alivyotupenda akafa msalabani kwa ajili yetu. Yesu alikufa msalabani ili kutufundisha jinsi ya kuwa na upendo wa kweli kwa wengine kama alivyovumilia kwa ajili yetu. Tunapaswa kuvumilia na kuonyesha upendo kwa wale wanaotuzunguka hata kama ni vigumu. Na ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 aya 16 inasema, kwa hii tumejua upendo kwamba yeye aliyetoa maisha yake kwa ajili yetu, nasi pia tunapaswa kutoa maisha yetu kwa ajili ya ndugu zetu. Hii ni changamoto ya kuishi maisha ya upendo kama Yesu alivyofanya kwa ajili yetu. Basi tunaalikwa tukaishi kwa upendo, tukawapende ndugu zetu, tukatende matendo ya mema kwa wenzetu. Mwisho kabisa, kifo cha Yesu msalabani kilikuwa ni kitendo cha upendo mkuu kutoka kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Kilikuwa ni sadaka ya msamaha wa dhambi zetu, ushindi dhidi ya dhambi na kifo, na funzo la kujitolea na kuishi kwa upendo wa kweli. Tunapokumbuka kifo cha Yesu, tunajifunza kuwa na imani imara, kuwa na matumaini ya uzima wa milele na kumfuata Yesu kwa kutoa maisha yetu kwa ajili ya wengine kama alivyofanya kwa ajili yetu sisi wanadamu. Basi nawashukuru wote waliosikiliza tafakari hii na ninawakaribisha tuendelee kufuatilia tafakari za kutujenga na kutuandaa na kipindi cha Kwaresma. Basi tusisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya Tafakari Tena TV inayopatikana katika mtandao wa YouTube na Facebook ili tuweze kupata tafakari kwa wakati za kutujenga na kumjua Mungu na kutuimarisha kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.